Anaitwa Ssaru in the house. Mambo vipi?
Mambo yente.
Ala.
Nilisikia
Mada.
Hiyo imetoka wapi hiyo? Mambo yente. Ama ndo mtaani wanasema hivyo?
nako inspired na Simple Boy.
Ndio nilikuwa nataka kukuuliza.
Kila siku
Kila siku anakutana na msamiati mpya, so mi pia lazima niwashtue.
Ndo hapo sasa. Vipi life ikoje?
Ah, Mungu wangu anasaidia.
Mziki unakupelekaje so far?
Tuko sambamba kabisa. Ya, kazi na iko huko nje, watu wanaikubali.
I know.
Show tunapiga, ngoma mnazicheza, so yeah, tunashukuru.
Do you feel like you're living your dream?
Yeah, actually at this point, but I know the dream is even bigger, but right now I'm living part of the dream.
Yeah.
Yeah.
Inakufanya unasikiaje?
Nafurahi sana kwa sababu we kuwa hapa pia ni kitu ambacho nilikuwanga naota tu. Sahi I'm here physically, emotionally, mentally, so like it's been one thing that I've always wanted to do, na nashukuru Mungu sana.
Na mziki ndio unafanya full time?
Yeah, sina kazi ingine.
Unatoa nyimbo sana. Unatoa nyimbo sana.
Natoa nyimbo sana.
Hata jana umetoa, si ndio?
Lakini sorry?
Jana umetoa na Jofes ama ni ya
Ni jana.
Yeah, hiyo ni ya Jofes.
Jofes? Amekushirikisha wewe.
Inaitwa Ukicheat.
Kutoa ngoma that frequently inakuwa na impact gani kwa mziki wako?
Ukiangalia pia fanbase ya Kenya huwa kusahaulika ni rahisi sana. Hapa ukinyamaza kidogo tu watu washakupoteza. So hiyo kukuwa consistent inasaidia pia kukuweka out there kwa midomo za watu, kwa masikio za watu, and that is what we need, watu wasitusahau.
Yeah.
Alafu pia the more unatoa ngoma, the more money for you, ni biashara unajua. So yeah, alafu pia it is also good for me kwa sababu unajua apart from zile mangoma zangu zingine za kitambo ambazo huwa siwezi ziperform wala kuzicheza tena, sahii na try ku create like nikuwe na mangoma mingi sana za kusumbua nazo, unajua ni cover up for
Mbona hizo zingine unasema huwezi perform?
zilikuanga tu na issues, so like ziliendanga na hiyo channel hivyo.
Oh.
So sasa zenye naeza zenye niko na rights ni nini zenye sasa nilianza nazo upya.
Okay.
So kwangu mimi kukuwa consistent inasaidia pia ya kuongeza ninio zangu, mangoma zangu, yeah.
Ona. Okay. All right. Tuko live karibu kila mahali. Mimi niko live on Facebook page ya Esther Mwende Macharia. Tuko live on Facebook, is this Facebook? Tuko live kwenye Instagram ya Radio Maisha and unaweza kutufuatilia mle. Alafu sasa tukirudi. Atulifika miaka mingapi juzi, my dear?
Hata tuongele next year. Next year naingia 21.
Hapa ndio hapo sasa. Alisema juzi Ssaru ana 20 years.
Na watu wanasema jamani, hizi miaka mbona za hazisongi za watu?
Lakini Ssaru alikuja hapa last year akatuambia 19.
Mi watu
Lakini mbona Ssaru jamani unajua mambo mengi na uko 20. Ulianza mambo mapema.
Kwani
kwanza mambo mapema ni maisha tu, generation.
ulianza muziki, kwani ulianza muziki ukiwa na umri gani?
Nilianza mziki nikiwa na 17.
17.
Yeah.
Na hapo ndo unaongea yale mambo.
I think 18, ilikuwa 2019.
Yale mambo?
Na hapo ndo unaongea yale mambo mazito mazito. Mambo ya watu wazima.
Well,
Mambo. Usikie namuuliza kwani alianza mambo maisha mapema.
hapana, si maisha mapema, but nimegrow mahali kwenye hizi vitu zina happen, unajua.
Wapi huko kwani? Hapa tu Maungu.
We Mzinyi.
Pale pale mambo yafanyiki jamani.
Kayole pia
Ni Kayole, ni Kayole hiyo, ni Kayole.
Ni Kayole. Mzinyi mambo tuyafanyi.
but
Kayole wapi pale? Masimba ama Soweto?
Nyando.
Nyando ndio kwenyewe huko.
Hapo ndo kwenyewe. But okay, nilianza hata kuimba kabla nikuwe nifike hapo, ni venye saa nifike hapo Nyando sasa, but saa ni venye tu, well, nikiwaimbia vitu zingine mnakataa kusikiza saa.
Wapi hapo? Unaona ukiimba hizi vitu hizi ndio watu wanataka.
Wata kusema hizi, but okay, sasa okay, mi uchanganya, unaona kama siku hizi nimechuja sana, inabidi wamenizoea.
Mbona ni watu tu wanafanya uchuji ama inakuwaje?
Pia mi nataka kutengeneza mziki ambao unarudisha pesa kwa wingi, like corporate music, unajua sio kuna hii miziki ambayo iko mitaani tu peke yake, ni hiyo ni ya kubamba wasee, but kuna ile kuna wakati mwingine unaitwa show ni corporate, kuna mangoma ambazo unaona ai, hapa hii ni nachoma.
Maanake sasa kuna mmoja ashaandika hapa live yangu, Karungu Kevin, ananiambia ni kichwa tu.
Ukinipata na kata maji, afande nishike na uniekele.
Ukinipata na kata maji, afande nishike na uniekelee bangi.
Anasa tu.
Hizi ndio zinawangojea kesho.
Mambo ya Nyando hayo.
Ngoja, ngoja DJ. Now what we do, eh?
Aha.
Najua wengi wanatamani sana kusikia hiyo seta. So after news DJ exclusive.
Yes.
Wale wengine tutacheza kesho.
Yeah.
Ama kesho Monday baada ya Choma wale wasanii wengine. Leo unacheza Ssaru. Clemo, ulikuwa na list yako, ulikuwa unataka ngoma gani zile ambazo hutaki kesho zibanwe, kesho ziachiliwa?
Ziachiliwe. Of course Pangwingu ichezwe, lakini waga tunaicheza.
Ulikuwa asema ile ulikuwa na nyimbo zako, ulikuwa umenipa list, eh?
Kuna gani?
Ulikuwa kwani uko na kitabu?
Kidogo niko na kitabu, niko na list yangu najua.
Clemo alinipa list yake jana ya nyimbo zako.
Ndo naona anakagua.
Nataka kidogo kidogo kidogo.
Ile ya V8 inaitwa nini kwa sababu alikuwa nayo ile ya V8 na Vitz. Inaitwaje ya Ssaru hiyo? Ile umefanya na ule demu mwingine pale.
Aha.
Oh, zungushiwa.
Zungushiwa.
Hiyo.
Zungushiwa isikosekane.
Kichwa ulikuwa umenitajia hiyo.
Kichwa tu of course. Kuna gani? Kuna ile rumba ya Ssaru.
Ndio,
Na kuna gani nyingine pale?
kuna wengine anasa sana ile.
Kama unaijua pia wewe mtuambie.
Ninajua tu ukiitaja. Ona, cheki. Nataka tutoe pesa, alafu tukija tupige story na Ssaru.
Aha.
Umeandalia nini kabla tuende kwa story zingine in the next hour? Umeandalia nini kesho? Waambie.
Mambo ambayo yatakuwa yanafanyika hapo kweli ni yale ambayo mna expect kuona.
Aya.
No.
Ala.
So lakini sasa msipicture yani yatafanyika vipi, ukuje ujionee.
Sababu itakuwa ni usiku unajua.
Okay.
So mtu ambaye yuko huko nje naye asingoje kusikia story. We, kujionea ndo kuamini, unajua.
Akuje.
Uje uone ujue, kumbe huwa anakaa hivi akiwa kwa stage.
Maana mavazi.
Kuna watu wameniona tu kwa TV.
Aha.
Alafu mtu ananiona hivi sasa anaona, Ssaru, so njoo ujionee mwenyewe kwa sababu playlist ambayo nimewapangia ni noma sana. I'm going to do it differently. Yeyote ambaye amekuwa na attend show zangu of late amejua kila mahali nikienda naipiga tofauti.
Masaa mangapi kwenye stage kesho tutarajie?
Wewe unataka mangapi?
Wow, mpaka che.
Hello.
Njoo nitakupa ile ambayo unataka, nitakupa mimi.
Wow.
Ehe.
Ssaru, sijaribu.
That's exactly the mood tomorrow.
Shtuka.
Yes, huyo ni Ssaru, of course, na X-Ray. Ati inaitwa
Waganis.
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 Yeye.
Utashtuka of course.
Oh, all right.
Wa? Mimi ya kwanza umesema nini?
What?
Waganis.
Waganis, yani.
Waganist. Inamaanishaje hiyo?
Waganist ni mtu mtiaji, ndakuwa kitu ya utiaji, kitu kenye ubambiki nayo yani.
Ni waganist.
Kitu fake yani, yeah.
Mtu mwenye hata kuja show kesho ye ni Waganis.
Yani Waganis.
Waganis.
Mmoja atakuja show ni Waganis yani, ni mtu mtiaji.
Hey, singependa nikuwe Waganis.
Jamani tokea, jamani usije kuwa waganist.
Hey, singependa. Inakaa jina si mtu mpoa huyo.
Umevaa ni mtu mtiaji.
Ni mbaya sana huyo mtu. Waganist.
Mnoko.
Kama ulivyosikia, hizo ndio ngoma zao zimepigwa back to back na DJ Leah the DJ. So tomorrow of course you expect to see more and hear more kutoka kwao pale Choma na Ngoma Festival.
Na pia tutarajia pia kuona stage pamoja ama vipi?
Oh yes, ama
Mbaya mbaya, lazima manze, lazima.
Tuta surprise. Mambo mengine unajua usimwage mtama wote jamani, bakisha kidogo ule.
Ala.
Wacha waje washtukie tu.
So wakuja washtukie. Tukiwaambia kila kitu hapa wataipicture tayari kwa wangojee watu wa post stories waende wa view tuone, kumbe kulikuwa hivi.
Kuna masurprise.
So waache waje.
Waganist hao, wakuview, waganist hao.
Hawakuview.
Sasa ratiba ni gani Rex Ray jamani? Ssaru, kabla upande stage inakwendagaje?
Pale backstage pale.
Pale nini huwa inafanya? Wewe ni wale wa maombi. Huyu jamaa alisema yeye ni mrasta. Ulisema wewe ni kanisa gani?
Mimi ni Orthodox, nikusho, mimi ni mjio manze.
Orthodox. Wewe ni Jew.
Na believe hivyo.
Hii maneno ya Kanye West imekupelekaje bro?
Ya Kanye West jo imenivuruga mbaya. Nikacheki jo ameshujwa, lakini mboka mingi mingi, si unacheki vile maji, unajua majiu as in 20% sahi as in ya marich Kenya wana run world yote ni majiu, so ni kama wanakuwa wamebarikiwa tu hiyo the chosen people yani.
Okay. Kwa sababu wao ndo wamefanya yeye kupokonywa hizi deals zote hizi.
Deals, yeah.
Manze, manze, jo.
Wewe sasa
Mimi lakini choko mimi jo, mimi kitu ya kwanza nikiamka before niende stage kwanza, kitu ya kwanza inakuga prayer, prayer kitu ya kwanza. Hata kama tunaimba genge tu yani tunakuga tume respect yani prayer. Hatuwezi fanya kitu bila God. Najua msee anaona hiyo kitu lakini hata mwizi
Alafu? Mm.
Asishikwe.
anaombaga manze asishikwe.
Alafu baada ya prayer.
Prayer kitu ya kwanza. Alafu kwanza una medi kwanza.
Una medi, eh?
Una medi kwanza. Alafu unangojea sasa ma time za show nini nini, but every time tunaendaga sio
Unajua comedy mtu amedi hivi hivi unajua.
unajua ukimedi, hapana.
Kwani si comedy ilikuwa ni kitu moja tu?
Clemo unataka details.
Kumedi ni kumeditate.
Si ni kitu tu moja ama?
Unaona? Kumedi ni
Comedy ni kitu moja.
Lakini sasa wewe sasa kumeditate tu.
unaweza meditate sasa.
Yaani unaanzaje kumeditate tu?
Kuna na sound.
Kuna substantial.
Kuna sound fulani hapo zinaitwa meditation sounds.
Unaona wale watu wa mabudha wale. Wale wanafanyanga mkono sijui aje hivyo, wanakaa hivyo juu ya mlima.
Na hiyo
So mi hiyo ndio nini yangu ya Saru sasa.
Saru. Wehe? My sister.
Ah, mi sinanga story mob by the way. Ah, nikiamka of course nitapiga tu tunaitwanga aje? Wa, ni kama hata sipigangi hizi zinaitwa za
Ndio hapo. Ati press ups.
una warm up
Una
Ati push ups.
kidogo. Yeah, alafu
Hiyo ni ukiamka sasa.
alafu
yeah, nikiamka asubuhi of course kumedi lazima, kuomba lazima, but mi huomba hata nikiamka before nipige show, kabla nipande stage lazima nipige sala kidogo. Kumedi pia hapo in between the day.
Kumedi ni kuvuta bangi ama wanaongea kuhusu nini?
Ah, ah, naharibu.
Hapana, wewe, hapana, hapana.
Unajaribu kuisema in a polite way, unaisema in a polite way, lakini hivyo ndo kuko.
Wewe.
Mbona mmeshtuka?
Hapana hiyo.
Unajua hivyo ndo kuko.
Tumekataa hiyo. Kumedi kuna kwa gana kitu.
Hapo sasa naitetea hiyo medi.
Kuna
All right, so people should expect surprises.
Yeah.
surprises manze zitakuwa mingi mbaya.
You guys are excited about it.
So much.
Nyimbo zenu tumepiga hapa. Unajua mkija studio huwa mnatushangaza. Mko pole, mko taratibu.
Kwanza unaona nani? Hata kuangalia naangalia chini yani.
Yaani lakini nyimbo ukisikia vile inakanyagwa.
Ni watu wawili tofauti.
Wakati what is creation process inakuangaje mpaka mnatengeneza ngoma hizo?
Unacheki music yetu mostly inakuga ni kama reflection ya so vile hood inafanyika. Kila kitu inafanyika. Sasa sisi tunakaa tunasoma wengine vile wanafanya and then tuna pea picture sasa ya mtaa sasa. Hivyo ndio mtaa, kitu yote unaona tunasema kitu yote. Yani hivyo ndio kuko, yani hivyo ndio kuko.
Wamelelewa ghetto.
Nimelelewa ghetto manze.
Okay. Wapi pale?
Nimezaliwa Kayole na nimelelewa ghetto.
Ah, ni Kayole, watu wa Kayole kumbe. 1960. Ehe.
1960 manze. Na I brought up in ghetto.
Saru. Oh, kisha ukaruka hiyo side nyingine. Saru. Hapa mambo tu ni ya, hata sasa siwezi sema. Lakini wacha tuseme sababu tuko in the spirit of Choma na Ngoma.
Sema tu, sema.
Mambo ni ya cassava kusonga mbele. Hey!
Kuna ile moja waga anasemaje ile sijui.
If you don't get cassava, you can take yams.
We mama. Msichana wa miaka 20. Hebu tueleze, yako muziki unakuwa inspired na nini sana sana?
Ah, the same thing yenye amesema tu, unajua audience yenye inatusikiza kubwa sana sana ni ya watu ambao wametoka mtu ambaye anatusikiza sina anatuelewa most probably huwa ana relate sana na situation, vitu zenye tunaimba, kwa sababu ni vitu labda zimemfanyikia, ameziona, unajua. And at the end of the day pia saa zingine unapatanga hata si lazima okay, kama naweza toa ngoma iko na hype, ngoma ya kudance, na hiyo ni masaa yenye watu wamesota, kuna corona nini vitu kama hizo, unaangalia tu situation venye iko. Ah, sahii watu wanapitia stress, hatuwezi taka kuwa stress tena na mangoma za huzuni huzuni tukianza kulalamika serikali yo. So the best thing to do ni kuchangamsha watu, kuwatoa tu kwa ile mentality ya stress, kukuwa depressed. Juu kusema kweli siku hizi pia nayo depression iko kwa wingi, so pia sisi tuko hapa kufanya ile watu wa feel maisha bado inasonga, unajua.
Yeah.
Lazima umedi, lazima umedi. Depression huko ngori.
Lazima maisha ibambe either way.
No medi.
Lazima umedi.
Lazima maisha ibambe huko. If you go and have a bad day, we're here to provide good music, so yeah.
Umezungumzia kuhusiana na kubadilisha mziki wako so that it can sound more corporate. But hata ndio muweko kwa hii list. Watu hapo walichangia kwa hii kampuni. Kwa hii kampuni watu wanapenda nyimbo zenu, to be very sincere, you know, and they really like, hizo vitu mbaya, hizo vitu watu wanasema ni mbaya, people love it.
So yeah, people love them.
Do you think you will lose some ukianza kuimba vitu tofauti tofauti?
So it happens that saa zingine wakati unakuwa diverse, hautoki kabisa kwenye ulikuwa, unajua, because I have a different audience, so lazima kila mtu nimpe shibe yake. Kuna ngoma ambayo nitatoa najua hii haitasikizwa na kila mtu. Kuna ile ambayo nitatoa nitajua hii itasikizwa na wase age group fulani, wase fulani, Clemo ataisikiza, boss wake ataisikiza, fulani hivyo sasa. So tuna balance, so at the end of the day ni balance. Juu siwezi taka ni please wazae mavijana wanitoke.
Na si ndo tuko.
Ngangu kwenye list ya wazae jamani. Isije nikawa.
Unajiandikia mwenyewe ama kuna mtu anakusaidia kuandika lakini?
Ami hujiandikia mwenyewe, but naweza sema Niko
Hizi andikiwe hizo.
Sasa labda
open to mi nikapata writer mzuri, mi ni ule mtu mwenye niko open kunini ku receive ideas, kuandikiwa.
Okay.
Kuandikiwa.
Yeah, so nikapata tu writer mzuri. Mi mwenyewe I'm a good writer, I'm a songwriter too, but mi siwezi mind kama mtu ako na talent vizuri nini nini na najua hii ni kitu ambayo niki perfect vizuri itakuwa ngoma kubwa, then me I won't mind.
Oh yeah? Yeah, but you write very well.
Thank you so much.
Huwa zina mzuka mtamu tu.
Napenda mkipenda.
No.
Mwelewe ana
Nazisikizaga nikikimbia mbio mbio kabla nishikwe. X-ray.
Nasemaje lakini
Sasa mimi nataka nifungue laini za simu.
Piga sana watu.
Watu waongee na nyinyi. Watu muambie, vitu gani wanatarajia kesho kwenye pale Carnival. Waambieni basi Carnival kwanza saa ngapi?
Kuanzia mchana mchana hivi, unajua yani tunakesha mpaka che. Ukiamua ni wewe ukija kama hiyo siku hakuna kurudi nyumbani by the way.
Nyaluta.
Hiyo siku hakikisha umebeba cologne vizuri, ukisweat kidogo papa unarudi kwa dance
Paka.
na recover manze, una recharge.
floor, unajua?
Yule dem alisema sweta na nini?
Na chaja.
Charger isikosekane.
Chaja.
Na charge.
Ila pale nadhani mambo ya chaja itahitajika, beba power bank.
By the way,
Pale kuchaji najua itakuwa shida. Beba power bank yako.
Lakini
Of course wasanii ni wengi pale, kuna Nyashinski,
power bank
manze.
Khaligraph Jones, yoto nani mwingine, Mbuzi Gang, akina Meja, Hat the Band, of course
Nadia. Of course X-Ray.
Sanaipei.
Sanaipei. Yani you can be sure, yani itakuwa ni entertainment bas, ndio hiyo.
Kuna kila mtu huko. Mwenye
Na ma DJ wa Radio Maisha na ma presenter wa Radio Maisha.
Watakuwepo pia.
Twende kazi. Ile nyimbo ilikuwa inaitwa
Waganis.
Kuna
Waganist. Tukisema Radio Maisha unasema Waganist.
Kuna ile ngoma ule sijui ni Masai Waronga.
Hiyo. Hivi haijapigwa ile, imepigwa.
Haipigwa.
Hiyo ni na wacha pombe.
Imepigwa. Imepigwa.
Lakini hizi selections za Clemo pia.
Sasa wacha tuache mka prepare.
Yeah.
Kama ni nini mwanze mapema mapema.
Kutakuwa na madarasa ni nini ama ninyi wenyewe tu?
Actually tuenda sound check hivi sahi.
Oh.
Oh, mnaenda sound check eh?
Yeah, tuenda sound check.
Okay. Imeiva hii. Imeiva kabisa.
Iko tayari.
Uko tayari kabisa manze.
Yaani mtu tu ahakikishe look yake ya kesho iko safi. Isije ikafika kesho unaanza kuona sijui jumper kumbe sikuiosha nini nini.
Na maana pale panataka luku, kuna makamera nyingi. Tutakuwa live kwenye KTN.
Alafu charge simu ama power bank hivyo.
Tutakuwa live.
Si kama hapo ati tenje yako imezima.
Na sweta waacha ama waje nayo?
Na mwenye Saru anasema kutakuwa na uhaba wa nguo.
Sweta sidhani kama utahitaji.
Unahitaji
Lakini mizuka ambayo nitawapea mimi.
Utahitaji sweta. Ni choma na ngoma.
Jasho itakuwa jingi eh.
Unasikia mwende? Saru anajua itakuwa na uhaba wa nguo.
Mchache.
Nguo za kwa chache.
Mchache.
Fundi ya kumaliza kushona.
Thank you guys for coming through.
Nimeenda kwa fundi sasa.
Endeni kwa fundi nikutane Choma na Ngoma.